Nakwambia mimi 2018, that's when I started touching dough. Mi sikuanga na nini, mimi nilikuwa na survive. Kutoka Doni ndo ilikuwanga ni that place where if you make it, that's where you move to, unaona? Lakini sasa mimi nilikuwa na venye nilikuwa nafanya muziki, nilikuwa na feel kama kukuwa karibu na wasee wa Kayole inani drag nyuma, unaona? Ni kitu yani manze, na try kujitoa hapo.
Unavuta poverty. Eh, eh.
Ndo hata nilikuwa tulikanga label yetu Buru, tulikuwa na label Buru, tulikuwa tumeseti, hata sisi tulianza tu hivi venye nyinyi. Tukaiseti, tukarun hapo for like 2 years, me and Francis. Me Franco tukanini ndo sasa tukahamanga, sasa tukatoka Eastlands. After all is said and done, eventually your brand is going to grow. It will. I'm telling you that for real. And you guys will have to move to a different space because no, your access, they cannot just access you like that.
Yeah.
Mimi nilikuwa niko na studio pale Buru, label tumefungua, nikienda kila siku job napata watu wamejaa kwa ile mlango ya, unaona kama ile court sasa hapo nje.
Yeah.
Wasanii wamejaa hapo karibu mbao. Unajua ngana kuanga na studio kwa nani anakuja kuja niwasaidie. Unaona?
Yeah.
So I mean unaweza taka kusaidia watu lakini pia uko na vitu mingi.
Yeah.
Unasaidia wengine tayari na mtu saa zingine hawezi kuelewa. Unajaribu kumwambia bro niko na watu wengi. Hapana, mimi ni mnoma, nisikia yangu. So saa zingine watu waelewi, ndio that's why eventually we had to move. Tunakuanga huko mahali tuko tumeset. Na tukimove, when we moved to that space in 2008, we didn't have anything. We only had a vision and we had faith. And we believed in God. We trusted in God to expand our territories. Na tulimove huko na we have never lacked.
Mm.
God ndo nakwambia mimi 2018, that's when I started touching dough. Mi sikuanga na nini, mimi nilikuwa na survive. Kwa survive nachukuanga deni kilikuanga show 40K. Mimi natumia kurudi kufanya nao video tena. I was doing mazishi, sijui Julius Yego. Those days I didn't have shit. I used to hapo times walikuwa na naishingi hapa.
Eh,
Unaona? So I used to invest all the money I had back into music. And in 2017 hapo hivi ikienda kuisha, you know how my big break came? Ya kutengeneza do. Waliniambia, Khaligraph Jones, you have bleached yourself. That is when my life changed. Hiyo controversy
Yeah. Oh.
oh, hiyo time.
na hiyo nini. That is how my life changed. Nikatoka nikaanza kuimba mangoma sijui I said something on the song. Subaru sana nimeshakinda. I was driving a Subaru kwa nimeng'ang'ana na mtaani walikuwa ka Subaru fulani.
Eh, tunaijua, tunaijua.
Nime upgrade kwa Range. I tell you, when I was doing that song, I didn't have anything. 3 months from the time I did the track saying that Subaru sana nimeshakinda, nime upgrade kwa Range, I bought a Range Rover. From yeah, you have to, because I possessed it in spirit.
Everything God plans. Ni kweli. Yeah.
Just like that.
The Bible says, do vitu zinaanza kujipanga nini.
Hivyo tu.
Yeah.
Mi na kina Francis, we moved, we were staying in Eastland. Sisi wote tuka move, tukatoka, tukaenda. Vitu zikaanza kujipanga. Because mimi I was denied a visa for the longest time. So I kwenda State. In 2018 they finally gave me a visa yani. Unless vitu zote sasa zimeanza kufunguka zote at the same time. Now you're not surviving. Sasa uko na sasa unaweza fanya mavideo na uko na pake kwa bank na unaweza ishi, unaweza toka huku, unaweza save, unaweza, unaona? Na unaona hiyo miaka hiyo bado ilikuwa ni almost 10 years nimekuwa kwa muziki.
Mm.
So ni trust the process, wewe ekelea bidii na hiki kitu kama unaifanya imetoka kwa roho, hautaiona kama una waste time.
Mm.
Hautaiona kama ai manze jo nani siku hizi anatesa manze, mimi bado niko hapa. Na. Everyone has their own journey. God has a plan for everyone. Na yako inaweza tokea leo, yangu labda si leo. Maisha pia bado ni refu, yani huko mbele juangi venye Mungu amepanga yani.
Mm.
Yani your time is coming.
Time yako ikikuja inakuja. Hiyo na huanga nimeshindilia nikiambia wasee hivyo. Every time Wakadinali niliwapeleka kwa studio in 2012. They were nobodies hiyo time. They were just kids who were rap. Nikawapeleka kwa studio nikawashikanisha mpaka na studio na recording hapo Umoja mahali wakitengeneza Zoza Nation kwa RS.
RS. Yeah.
Sasa unaona na ni kitambo. Sasa hizi ndio vijana wameanza kupata their break yani chini ya maji yani.
Yeah.
Sasa hizi kwanza niko sure ukipata nao amesota vibaya sana.
Because they're making money from shows. Kuna do nini, kuna do inatokeanga kwa shows nini. But pia understand that as you elevate in life, then people wanakuwekea expectations of how you're supposed to live.
Yeah, exactly.
Unaona?
Exactly. That's true. That's true. Yeah.
So for them they'll feel like, hey, mazee jo sina kitu, because there's a certain image yani you need to uphold.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Inakuwa na hiyo pressure yani mazee jo.
Inakuwa sasa kupanda hata ni nini noma, mazee ni noma eh.
Inakuwa ni noma.
Ni noma ukipanda kila mtoto
Saa zingine unapata jina imekuwa kubwa
Yeah,
eh.
kushinda do.
unapata matri aje, unapata matri aje.
Hauna kitu bado unakujua.
Hauna kitu lakini wasee wanakunauo.
Yeah, that's true.
Vibaya.
Na hiyo ndio inakuwa hapo ndo mahali watu wengi mostly wanakujanga wanapotea.
That's true. Eh, wanaanza sasa ku
Watu wanaingia in depression, lakini mimi huambianga wasee ukifikia hapo, wewe endelea tu kusukuma. You just keep on pushing because hiyo inaonyesha uko all just about to get to that place where everything uta flourish and God is going to open big doors for you.
eh, mm, mm, mm,
Hiyo ndio maana nimeinsistianga wasee nikiwaambia. Na ile kusema kweli, this is even off the record.
mm.
I'm not even saying it for a interview. Mimi hakuna mtu ameng'ang'ana kunishinda.
True, true.
Hakuna.
Yo.
Watu wote bro, hata watu wanatoka, mimi nilikuwa natoka Kayole ile time Kayole ni nini? Mimi in 2011 I was locked up in nini?
Yeah,
Some of these stories I don't even give. Nilikuwa nimefungwa inda. Nilikuwa nimetoka nimeenda kufanya job ya kukuwa waiter, nikaachana nimeenda, nilikuwa venye nilitoka jela nikaenda kukuwa waiter wapi huko Malindi, si ndio?
Eh,
Nienda kuwa waiter Malindi mazee jo nipige mboka huko juu nilikuwa nimechoka na hii nini.
eh,
Na bado nilikuwa na bounce, mimi nilikuwa bouncer.
eh.
Hiyo idhaa yote yani. Lakini bado nilikuwa nafanyanga tu muziki because muziki ni kitu Mungu alinipatia.
yeah, exactly.
Yeah.
So unaisukuma tu yani until eventually
Mm,
Utajibu.
ikajipa tu yani.
mm.
Sasa ndio.